Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba'd billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul hadhihi sabil ad'u ila Allahi ala basirati ana wa man ittabani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Amma kwa hakika sifa njema zote na ukamilifu wa shukrani zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa hisani kubwa mapenzi fadhila juu yetu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala zama hadi zama amekuwa akituma mijumbe katika kaumu mbalimbali, na hakika mijumbe hii ilikuwa na sifa zilizokuwa njema, yani wote tunafahamu hata katika sura 90 yule bwana aliotoka mbali kajana kutoka mbali ya mji alipokuja akasema, ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muqtadun, kwamba hawa kwamba ni watu ambao hawafanyi kwa malengo kwamba wao wanataka manufaa, wala tena ukiwaangalia wenyewe wako safi, kwamba wameongoka, mwenendo wao uko mzuri, kuonesha kwamba hii ni tabia ama ni mwenendo Allah subhanahu wa ta'ala katika kuchagua mitume, kwamba ilikuwa tu si kwamba Allah aliwapa wahi kuwafikisha wengine, lakini na wao walikuwa katika utendaji ndio walikuwa mbele. Haya si kwa mitume iliyopita, pia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam halikadhalika, wa innaka la ala khulqil adhim, kwamba yeye katika kila tabia iliyokuwa njema basi alikuwa ametangulia, alikuwa yuko mbele. Na hata kwa Makureshi katika hii sifa ilikuwa kwa kweli inajulikana kwa kila mmoja. Kwa hiyo tukasema ni jambo kubwa sana ni kufahamu sunna, mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo la muhimu sisi kuifahamu. Na tukasema kwamba katika jambo hili ndio hitilafu ilipotokea katika sunna, ndio kwenye hitilafu katika haya makundi yalikuwepo, kwani makundi yote yanakubaliana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani kitabu cha Allah, kwamba hakina shaka. Kwa hiyo Qur'ani wote tunakubaliana na sunna, karibia makundi yote yanakubaliana kuhusu sunna. Tofauti tu ni kwamba wapi tunachukua sunna, ni mapokezi ya kina nani ambao tunapokea sunna. Ama wako waliosema kwa wale ambao waliohusiana na Mtume sala salam kinasaba, damu ya Mtume sala salam, ama ahali zake, jamaa zake, hawa ndio wanachukua mwenendo wa sunna kutoka kwao. Ama wale ambao wakasema sisi tunafuata kile yule ambaye alishahabia na Mtume, kwamba masahaba wote wote waliokuwa naye, ikiwa ni familia yake, ikiwa ni marafiki zake, ikiwa ni watu wake waliokaa naye ambao walimuona, basi hawa hapo ndo kunapokuwa tofauti. Lakini sisi tumesema tutachukua sunna kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tutamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika kama tulivyosema kwamba hili halina hitilafu, kwamba hapa hakuna magongano. Je, kama mtume alikuwa anafuata Qur'ani, hafuati Qur'ani, hili si swala. Kwa hiyo moja katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema kul, sema Muhammad, waambie hadhihi sabili, hii mimi ndo njia yangu. Yani wewe ukitaka kunipata mimi hasa, ukitaka kukutana na mimi, ukitaka mimi hasa kunifahamu, basi fahamu hii mimi ndo njia yangu. Ipi? Adu ila Allah, mimi kazi yangu, njia yangu, mimi maisha yangu yote, kazi yangu ni moja tu, ni kuwaita watu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwamba yeye anasema Mtume sallam kwamba yeye utaka kumpata ama utaka kumfahamu katika njia ambayo yeye Mtume sallam anatembea anapita, basi tufahamu kwamba yeye njia yake ni maisha yake yote tangu alipopewa utume, alipoambiwa ikra, mpaka pale alipoambiwa ya ayuhal mudaththir kum faandhir wa rabbaka fakabbir, basi ilikuwa kazi yake yeye ni kuwaita watu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndo kazi kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kazi yake yeye. Hii ndo kazi ya manabii yote, kazi ya manabii yote waliopita mpaka yeye walikuwa ni madai. Kazi yao wao ni kuita watu kumwelekea Allah, kwamba wao ni jambo kubwa walikuwa wakiangalia nini Allah anataka, nini anafikisha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio tu kwa maneno matupu, bali wenyewe ndio walikuwa watendaji wakubwa katika hilo. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hii aya Anamwambia mtume wake aseme kwamba kama kuna watu wanataka kumjua nini mtume makusudi yake makubwa na kufanya nini sunna kubwa ya mtume, basi sunna yake kubwa kuliko zote ni kwamba yeye adu ila Allahi, kwamba yeye maisha yake ni kuwaita watu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ama tunaishi katika zama, kila mmoja anafahamu, kila mmoja ni zama za kampeni, zama za kuadvertise, zama za kufanya marketing, masoko mbalimbali. Kila mmoja anajitahidi kwa wale wafanya biashara kurusha biashara zao ikitoka kwenye mitandao ya kijamii, kuweka advertising mbalimbali, mabango mbalimbali, makaratasi mbalimbali, akatembea sehemu mbalimbali. Kila mmoja akawa ananadi bidhaa yake, biashara yake, ama wako wale wananadi ama katika masala ya kisiasa. Inapofika ule wakati wa kampeni, ule wakati basi na wao sehemu mbalimbali watu wananadi watu wao kwenye majukwaa. Hali kadhalika katika picha mbalimbali zinabandikwa katika mitaani kujinadi kwamba jamani, mtu fulani huyu anatufaa sisi kuwa ndio kiongozi wetu. Kwa hiyo ulimwengu katika swala la kunadi ni swala ambalo linafahamika kwa kina kwenye ma TV, katika kila habari, katika kila mchezo. Basi utafika kati utakuta pale kidogo kuna katishwa, alafu kunawekwa pale advertise kwamba kuna pale unaonyeshwa kwamba kuna bidhaa hii inavutia kiaina gani, uzuri wake kiasi gani, ukitumia utapata manufaa gani. Hii inaitwa advertise, kwamba watu wanaita katika watu katika kwenda kununua ile bidhaa. Ama katika wale katika masuala yake politics, inapotokea katika masuala ya uchaguzi, basi watu wanafanya kampeni ili watu wamchague mtu fulani. Hizi ndizo kampeni. Kwa kila mmoja na sasa fanya biashara katika zama zetu sisi, katika Instagram, katika Facebook, katika WhatsApp, utakuta watu wanatuma bidhaa zao aina mbalimbali, wanarusha bidhaa zile zile, mimi nauza hichi, nauza kile, anataka mimi anitafute katika namba hii. Kwa hizi ndio maisha yetu sisi yalivyo, na kila mmoja anafahamu katika ulimwengu huu. Kila mmoja yuko busy katika kuita watu katika kile ambacho yeye anashughulika nacho. Lakini Mtume sallam yeye alikuwa hayuko huko. Yeye maisha yake yalikuwa yeye muda mrefu alikuwa akiita watu kama wale wafanyabiashara walivyoita katika bidhaa zao waje kununua, akahangaika kuhakikisha kwamba anarusha kule na kule, kumtafuta yule na yule, kumpigia simu yule na yule, kubandika picha na pale, kuweka mabango vile na vile. Basi yeye Mtume sallam katika pirika zake katika maisha alikuwa yeye akishughulika kuwaita watu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio kwa maisha yake. Mimi na wewe alhamdulillah, Allah katujalia riziki mbalimbali, katujalia sehemu za kutafuta riziki. Nini tunakifanya katika maisha yetu tunajua. Ni muda gani sisi katika maisha yetu sisi tunajaribu kuwaita watu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. At least kuweka mabango kwa kukumbusha watu aya za Allah subhanahu wa ta'ala. At least kutuma aya za Allah subhanahu wa ta'ala. At least kurekodi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwaita watu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha ya Mtume njia yake yeye ilikuwa si kuwaita watu wanunue bidhaa fulani, si kuita watu ili wampe kura mtu fulani, si kuita watu ili waendee kwenye kampuni fulani ili wanunue bidhaa fulani. Haya ilikuwa si maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesema hatusemi kwamba mwanadamu asifanye biashara, asiweke advertisement, asitafute masoko. La, hii ni pati ya maisha ya mwanadamu. Wote sisi, dini pia inataka sisi kwamba mwanadamu atafute mali katika dini, la, lakini tunachosema sisi kwamba je, sisi tuna muda gani sisi tunatumia kuwaita watu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala? Na hili halifanyiki tu kama sisi vinavyofanya, labda utoe dawa, utoe mawaidha, la. Maisha yetu sisi, reflection ya maisha yetu sisi, kwamba akaja mtu kaambia mimi Muislamu, ukamtreat vizuri, ukaishi naye vizuri, ukamfanyia uadilifu, ukauonesha ule Uislamu wako kwa matendo, ukawaita watu kwamba sisi ni dini ya Uislamu, sisi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, sisi Waislamu tunataka tufanye hivi. Matendo yetu kuonesha kwamba sisi tunawaita watu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Si kila mmoja anaweza kuwadai kwamba akakaa akaanza kurekodi akasimama akaanza kuita, lakini kila mmoja anaweza kuwadai kutokana na maisha yake anavyoishi. Kiongozi akawa mwadilifu mpaka mtu akaangalia kiongozi mwadilifu akasema mashallah, angalia Uislamu jinsi unavyotaka uadilifu kwa kumwangalia kiongozi. Mwenye duka kadhalika akawa mwadilifu, mtu akaona mashallah, angalia Uislamu, ukaenda kununua kwao kwa ajili ya dini yao bana, wanafanya uadilifu uliokuwa mzuri. Kila mmoja katika sekta yake akawa mwadilifu, basi wallahi itakuwa sisi tupo katika kazi hii ya adu ila Allah, kuwaita watu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ndio kazi ya Mtume, na sisi tunatakiwa hii kazi ikuwa sisi kweli tunafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kila mmoja katika sekta yake, katika sehemu yake, basi awe yeye anawaita watu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie wepesi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sisi katika wacha Mungu, tuishi na wacha Mungu na tufulie pamoja na wacha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.